Umetoka Marekani, naona umekuwa mweupe kweli kweli, umekuwa mweupe kweli kweli, naona unanona, uko salama na karibu sana.
Baba. Ndiposa. Hajanasa kweli kweli.
Pole kwa safari, hata nikuweke ndani. Naona rafiki yako yuko hapa, mtazungumza naye mawili matatu.
Ah!
Lombo.
Maisha haijanasa baba eh.
Naona tuna mengi ya kuzungumza.
Haya. Ah. Unasemaje?
Bana, majuu imekupeleka vipi?
Nipo salama.
Eh,
Nahisi tuna mengi sana ya kuongelea tangu tumalize shule pale Beacon Academy.
mengi nieleze tu. Naam.
Mm.
Je,
Labda tuanzie pale Laiba ulipoogopa kumshika nzige ili tumfanyie upasuaji.
wewe wamkumbuka mwalimu alinipa nyoka aliye hai niweze kumshika?
Ah ah.
Nani huyu angekubali kushika nyoka?
Mwenzangu, yule nyoka alikuwa amekufa kitambo. Wewe uliamua umshike tumfanyie upasuaji, ukatimuka mbio kutoka darasani.
Pia je, wewe waweza kumkumbuka kulikuwa na kijana fulani ambaye nimesahau jina yake.
Ah.
Mwalimu alisema jamaa yule alikuwa anakaa kando yao. Alikuwa yajikuna shingo.
Oh. Yule ambaye alikuwa anajikuna mara mara anajikuna kweli kweli, ndiposa.
Ehe.
Ah.
Lombo, nakueleza wewe, mimi na babako mzazi tumeungana mkono na tutahakikisha kuwa serikali imeshughulikia vijana kama hao.
Eh, babangu eh. Ah, kwa kweli ugonjwa ule ulikuwa unaitwa pediculosis corporis.
Naam, ndio hiyo haswa.
Ndiyo eh. Na ni ukweli sana uchumi wa nchi umewatia wengi sana taflisa eh.
Na kweli
Na yasome yote haya nikiwa pale ughaibuni.
naona huko
Naona viongozi wamevimba vichwa kuwa wananchi wasalie mle ndani ili waendelee kuwaongoza tu.
hayo yasikusumbue, wengine wao watasalia tu kuwa wenda wazimu na kuokota takataka.
Kweli wataabiri vyombo vya kusafiri, watuachie sisi gofu la nchi tusalie kazi ni kuchinjana usiku na mchana.
Ni kweli. Ha, Lombo, tulia, mimi nakueleza.
Mm.
Wewe amini tu babako mzazi atashinda. Hayo mengine yasikusumbue, tumwachie Mungu.
Najua najaribu kunipa moja lakini ni sawa tu.
Ah,
Labda twende nikununulie chai.
siwezi kataa. Twende nikupeleke hoteli fulani hapo ya Sata.
Ah, kuna hoteli mpya.
Inaitwa Sata.
Tuende unipeleka eh.
Ah.
Ndiposa kweli kweli eh. Na unaoni?